Yabo, nikiwa kaimu mkurugenzi wa shirika la kuzalisha umeme kwa teknolojia ya kinuklia, kwa Kiingereza Nuclear Power and Energy Agency, kwa ufupi NUPEA. NUPEA ni shirika la kiserikali ambalo liko chini ya Wizara ya Kawi na jukumu lake ni kuongoza nchi yetu ya Kenya ili kuleta teknolojia ya nuclear iweze kutumika kwa hali ya kutengeneza umeme kutoka kwa teknolojia ya nuclear. Kulingana na mpango wa serikali yetu, tunatazamia kwamba kuanzia mwaka wa 2034 tutaweza kuzalisha umeme kutoka kwa mtambo wa nuclear ambao utatoa megawati 1,000, na serikali ina mpangilio ya kwanza kujenga huyo mtambo kuanzia mwaka 2027. Mtambo wa kinyuklia unahitaji muda mrefu kufanyiwa mpango kabla ya kutimizwa. Kwa hivyo ndio kwa sababu unaona tumechukua miaka mingi ya kufanya hiyo miradi, na ile mambo tunashughulikia sasa hivi ni kuangalia jinsi ya ku train Wakenya ambao watakuwa wanatumika katika hiyo mtambo na pia kutengeneza sheria ambayo zitahikimu huo mtambo. Kwa sasa hivi tumefanya strategic environment assessment exercise ili kuangalia vile hiyo mitambo inaweza kuingiana na jamii na vile tutaweza kutengeneza bila kusababisha maafa yote kwa jamii. Na kuna mambo mengine ambayo tunashughulikia ambayo itahakikisha kwamba hiyo teknolojia ikikuja Kenya haitakuwa na madhara yoyote kwa mazingira na jamii. Na tumehakikishiwa na wataalamu kwamba hii teknolojia ni safi na haiwezi kuleta madhara yote kwa jamii. Na shirika ya ulimwengu ambayo inaitwa International Atomic Energy Agency ambayo ni shirika la United Nations na mataifa mengine ambayo ina hiyo teknolojia kama nchi ya Korea Kusini, Marekani, Ufaransa, Uchina na Urusi. Hizo ndio nchi ambazo ziko na hiyo teknolojia na tuna mazungumzo nao kuangalia kwamba nani ako na teknolojia ambayo ni ya inatufaa sisi kama Wakenya na ambayo pia itakuwa ya bei nafuu kwa sisi Wakenya kuweza kununua.